Na asali ni kimiminika ambacho kinajitosheleza na kina faida nyingi sana. Asali ina sukari lakini haisababishi kisukari. Yaani sukari ambayo ipo kwenye asali ni kama ambayo ipo kwenye tende.
Mm.
Tunasema ina natural sugars. Unapokula sukari ya kawaida ambayo tunanunua dukani, hii inahitaji kumeng'enywa ndio iingie kwenye mfumo wa damu. Lakini asali ambayo ipo kwenye sukari ambayo ipo ndani ya asali au tende, tunasema ni natural, tayari imeshakuwa tunasema lightest sugar.
Ya asali.
Yaani ile katika kiwango ambacho kinameng'enywa tayari kiko katika kiwango ambacho hata kikiingia katika mfumo wa damu moja kwa moja bila mmeng'enyo tayari manake hakina shida yoyote, ambayo tunasema inakuwa katika mfumo wa fructose, lactose na sucrose. Yaani hizo ni aina tatu za sukari ambazo zinapatikana, na ndio maana inapelekea haina madhara na haiwezi kukuletea kisukari.
Mm.
Kwenye kabla ya karne ya 18, enzi hizo mababu zetu miaka ya nyuma sana, kabla haijaingia karne ya 18 kulikuwa hakuna sukari, na kilichokuwa kikitumika kipindi hicho ilikuwa ni hii hii asali.
Mm.
Ina maana ilikuwa mtu unataka kuchemsha chai unatia asali ndo sukari. Kitu chochote ambacho unahitaji kutumia mbadala wa sukari hii ya leo, kuanzia karne ya 18 ndo aligundua sukari tunaweza kuipata kwenye miwa, ndo tukaanza kuipata ya sukari ambayo leo tunaitengeneza.
Mm. Sawa sawa.
Na baada ya kugundua aina ya jamii nyingi na aina ya jamii hiyo maarufu ya honeybees ambao wanazalisha asali ni maarufu sana Afrika. Kwa hiyo asali asilimia kubwa hata kwa wenzetu inasafirishwa kutoka nchi zetu.
Mm.
Sisi tuna hiyo baraka Mwenyezi Mungu ametujalia. Ukiangalia katika Sura An-Nahl sura ya 16 amezungumziwa mle asali na vitendo na nyuki na jinsi anavyotengeneza asali.
Mm.
Yaani hiyo kiimani. Lakini hata kwa upande wa dini pia ya Kikristo kwenye ile Biblia yao wamezungumzia asali mara 56 imetamkwa asali mara 56, mara 56.
Imetajwa neno asali mara 56. Kwa namna gani kwamba ina nafasi katika maisha yetu.
Kuona jinsi gani asali ni kitu ambacho hakijaachwa sehemu zote mbili, kina umuhimu sana.